Kazi ya Bwana nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Inua mikono yako mbele za Mungu na fungua moyo wako, mwambie Bwana, nitaenda kwa kazi yako, nitafanya ulivyo Baba wangu niagiza. Najitoa siku ya leo, Baba wa uzima, baina ya mahalaiki ya wajumbe ambao wameitwa, ambao wanakubali huu mwito, na mimi nakubali siku ya leo nitaenda kwa shamba la mavuno, nitaingia kwa maneiba zangu, nitaenda kwa marafiki, nitaenda kwa wale wasiokujua, na nitawaambia ujumbe wako wa wokovu, nitawaambia kuhusu mapenzi yako, na nitatimiza kazi ulionipa, nitatimiza mwito ulionipa, kwa sababu Mungu wangu nimekubali ya kwamba umeniita. Baba, tazama, tazama hizi roho, tazama roho ambazo zinasema siku ya leo, tuwezeshe Baba wa uzima, tunaposema tutaenda kwa kazi yako, tupatie ushawishi ndani ya midomo, tupatie ushawishi ndani ya kufanya na kuhakikisha tunaleta roho za watu, roho za wanadamu, roho za waliopotea, ili waingie kwenye ahadi zako za milele. Baba wangu, naombea kila mmoja. I pray for each and every person, each and every individual with this commitment, our Father, that your grace and your favor shall accompany in order for us to fulfill this great commission. In Jesus' name, hallelujah. Angejeta nikamwitika, angejeta nikamwitika, angejeta nikamwitika, todo ngakoro wake, todo ngakoro wĩra wĩra-inĩ wake, wĩra wĩra-inĩ wake, Mwathani Jesũ, oh, tondũ ngakorwo wĩra wĩra-inĩ wake, wĩra wĩra-inĩ wake, Mwathani Jesũ. Naomba tufunge macho yetu na tuiname kwa heshima mbele za Mungu. Labda umesema umejaribu, umeshindwa, labda hujui utaanza namna gani. Nataka leo nikuombee kibali kipya ukiamini, na hautaweza kuzungumza na mmoja, utazungumza na wawili. Naomba Mungu akupatie roho ya kukusumbua ya kwamba hautaridhika kabla hujamwambia mmoja. Mwambie kidogo, najua kumuhusu Mungu. Mwambie Mungu anakuhitaji. Mkaribishe katika nyumba ya Mungu, mahali ambapo atakutana na muumbaji wake. Mtu wa Mungu, na kuombea saa hii, kubali ya kwamba mimi naweza, mimi naweza. Baba, katika jina la Yesu, kama vile Yesu aliwatuma mitume, na mimi natuma hawa wamama katika jina la Yesu, na watuma hawa baba katika jina la Yesu, na watuma hawa vijana katika jina la Yesu, na watuma hawa watoto siku ya leo wataenda, wiki hii Baba wataenda, watashuhudia mmoja, wawili, watatu, wanne, na siku ya tatu utakuwa na halaiki ya watu wanakutafuta, halaiki na mtiririko wa roho ambao zina kiu ya kukujua. And we dedicate this day, our Father, for a diverse testimonies, our Father, to be given. And I also pray for a multitude response to your Will. This is my prayer for your people. Utawapa kibali, ufahamu Baba, utawapa ukakamavu na ushawishi katika midomo zao. Kwa jina la Mungu Baba tunaomba na kushukuru. Amen. Salimia mwenzako, mwambie hii ni wiki yangu ya uinjilisti, ni wiki yangu ya kuleta uhai, na siku ya Sunday ndio ya kuwaleta ndani ya nyumba ya Mungu. Amen. God bless you. Service leader, take over.
Amen. Asante, tupigie mchungaji makofi. Asante sana, asante sana. Bwana akubariki mchungaji, na natumai kila mmoja tumesikia hilo neno na tumekubali huo wito, maana ni neno la Bwana na ni ujumbe kwetu ya kwamba we need to be disciple makers, kwa sababu ni wito ambao Yesu alituachia zote. Bwana asifiwe. Akasema tuenendeni tufanye watu wamjue Kristo. Kwa hivyo ni vizuri tuweke bidii na tuwaite wengi, tuwalete kwa Bwana, naye Bwana ataweza kutubariki. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nyosha mkono sema amen. Bwana asifiwe. God is good and all the times. Sawa. Watoto wale wazazi wako na watoto wanaulizwa waende hapo.
Wale wa mama walio, umesema watoto walio na watoto.
Mama, sorry. Wamama walio na watoto wachanga ya watoke pale nje, wataelekezwa, maana watoto wanaenda kuombewa. Tafadhali. Amen. Asante sana. Ushers, mtajaribu coordinate hiyo, na najua itaenda vizuri. Tunaingia kwenye kipindi cha sifa na kumwabudu Bwana, na natumai tuko tayari, maana tumejiweka tayari na Bwana atatubariki. Na wakaribisha waimbaji wetu watuongozee hicho kipindi cha worship and praises. Karibuni.
Amen. Praise the Lord. Kama unaniona nipungie mkono if you're happy to be in the presence of the Lord this morning. And I love just to start by this spirit of gratitude. Kurudishia Mungu shukrani. Si kwamba tumestahili kufika mahali hapa. Leo as we begin our worship session, I like just to lift up your hand. Mwambie ni asante kwa ajili ya wema wake, asante kwa ajili ya fadhili zake. Si kwamba tulistahili kufika mahali ambapo tumefika. I just want to see people raising up their hands and telling the Lord, thank you for your faithfulness. Asante kwa uzuri wako, asante kwa uaminifu wako, asante because you've been a good shepherd upon my life. Nilipokuwa mgonjwa umeniponya, nilipokuwa nimekosa, you gave me, Jehovah God. And my heart this morning declares of your goodness in my life, Jehovah God. Tunasema ni asante asubuhi ya leo. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Mahali nimefika. That God, it is all because of your grace and your extended love upon my life. Singekuwa nimekuwa katika wokovu. And that this morning I stand amazed in your presence, God, to declare of your faithfulness, oh God. Nasema asante, Mfalme wa ajabu, for being a good father in my life. I say thank you for being a good shepherd upon my soul. Nasema ni asante asubuhi ya leo. That God, your children are grateful, Mfalme wa ajabu, kwa maana Hakutakuwa, hakutakuwepo. Daddy God, this is our declaration. Come on, just lift up your voice, mwambie hakutakuwa, hakutakuwa na milele, hakutakuwepo wa kufananishwa na wewe Yahweh. Daddy God, this is our declaration, oh God. We have tasted and seen that you're good in our lives. What a Father we have in you. What a shepherd we have in you. Daddy God, what a name above all other names that we have in you, Jehovah God. And this is our declaration, Yahweh. Hakutakuwa, hakutakuwa na hakutakuwepo. Daddy God, our hearts are raised to you, Jehovah God. Daddy, our hearts are lifted up to you, Jehovah God. That is singing over you, my Father God. Sema, unastahili kuheshimiwa. Thank you, Lord. Hakutakuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo Yahweh. And what a name we have in you, Lord. Thank you because our names, our lives are in your hands, oh God. What a Father we have in you. We're grateful for having a Father in you. Ni asante kwa maana tunapata Baba katika jina lako. We thank you, Rabbi. Wastahili kuheshimiwa. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, tawala, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni
Furaha siku ya leo kuwa katika nyumba ya Bwana. Tunaenda kusifu Mungu, anaenda kupokea sifa zetu. Haleluya. Yale ametenda ndani yangu hakuna awezaye kuyatenda. Oh, yale ametenda ndani yangu hakuna awezaye kuyatenda yale. Makofi kwa Yesu. Oh, yale ametenda maishani mwangu hakuna awezaye kuyatenda yale. Oh, yale ametenda maishani mwangu hakuna awezaye kuyatenda. Haya, makofi ya juu kwa Yesu jamani. Makofi ya Yesu ndio juu. Haleluya. Makofi ya juu kwa Yesu. Oh, yale yametenda maishani mwangu hakuna awezaye kuyatenda yale. Oh, Baba. Oh, yale yametenda maishani mwangu hakuna awezaye kuyatenda. Oh, ninayo sababu, oh, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Oh, sababu mimi ninayo sababu, oh, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Oh, sababu, oh, ninayo sababu, oh, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Oh, sababu, unayo sababu dada yangu ya kumtukuza Bwana maishani mwako. Oh, tunayo sababu baba yetu ya kukutukuza wewe maishani mwetu. Oh, sababu, haleluya, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Mikono juu, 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 mikono juu kwa Yesu. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Haya, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya, twende. Oh, hainuliwe Mungu wetu leo, hainuliwe Bwana wa mabwana, hainuliwe. Ainuliwe Mungu wa mapendo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe. Ainuliwe. Apewe sifa, yeye anatenda, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe. Apewe sifa, yeye anaishi, ainuliwe Bwana wa mabwana, Oh, ni wewe Bwana. Oh, amenibariki Bwana, amenibariki Bwana, amenibariki. Oh, amenibariki, amenibariki. Oh, ni wewe Bwana, nakukimbilia. Oh, ni wewe Bwana, nakukimbilia. Oh, ni wewe Bwana, nakukimbilia. Oh, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana, nakukimbilia. Oh, ni wewe Bwana. Nikimbilie nani? Nikimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nikimbilie Yesu. Nikimbilie nani? Nikimbilie Yesu moyoni mwangu. Oh, wakati wa magumu, wakati wa mapito, twakimbilia Yesu Mwokozi wangu. Oh, nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Hey. Oh, mapito yetu magumu, wakati wa kulia, twakimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Oh, wakati wa machozi, wakati wa shida, twakimbilia Baba Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Oh, nimkimbilie nani? Hey, hey, hey. Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Oh, nimkimbilie nani? Hey, hey, hey. Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Tuna kuabudu, tuna kuabudu, tuna kuabudu, oh, tuna kuabudu, tunakuabudu, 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 oh, tunakuabudu, oh Yesu, twakupenda. Yesu, twakupenda. Yesu, twakupenda.
Kuinamia asubuhi ya leo. Tumekusifu mchana wa leo Jehova Mungu.
Asante Yesu.
Tumelihimidi jina lako Jehova Mungu. Tumelitukuza maana ni jina la pekee. Mfalme wa amani, tunasema ni asante kwa ajili ya umbali huu ambao umetuleta Jehova. Tunakuita Ebeneza, maana si kwa ajili yetu Jehova, si kwa ajili ya ujanja wetu mfalme wa amani, si kwa ajili ya nguvu zetu Jehova, hata si kwa ajili ya maarifa yetu mfalme wa amani. Ni neema na rehema tu Jehova zimetuleta umbali huu Jehova Mungu. Ni nguvu zako pekee zimetubeba, na ndio maana tuko hapa siku ya leo. I want to commit, Jehovah Father, the rest of your service unto your able hands, O God. Lord Jesus, Jehovah King, we ask of your reigning over us, O God. We ask of your direction, Jehovah Father, my God, for the rest of our service, Jehovah God. Thank you, Lord Jesus, Jehovah God, because there is this individual, oh God. He came here while feeling unwell, oh God. There is this individual here, oh God, who came in, Lord Jesus, feeling so much oppressed. My God, may you strengthen your people, oh God.
Amen.
May you empower your people, oh God, because you are gracious, God, and you are mighty Father.
Thank you, Jesus. Amen.
Thank you, Jehovah Father, because of our daddy. We want to commit him unto your able hands, oh God.
Amen. Jesus.
Mfalme wa amani, tunamwombea nguvu za kibingu, tunamwombea neema ya ajabu. Jehova Mungu, tunaomba ya kwamba Jehova, ya kwamba utazidi kumuinspire, oh Lord Jesus, because you are gracious and you are faithful Master.
Amen.
My God, may you continue, Lord Jesus, coming through for him. May you continue reigning over his life and over his family, because you are good God and you are gracious Master.
Thank you, Lord.
We bless you and we honor you.
We bless you, Lord.
For it is in Jesus' mighty name we do pray and do give thanks.
Amen.
Come on, give a Bwana shout of praise.
Amen.
Shangilia Bwana kwa ajili ya Kristo. Shangilia Bwana kwa ajili ya neno. Hallelujah.
Amen. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, in that mode of prayer, it is good you pray for our country once again. Remember, our pastor explained to us the situation, na ni vizuri tuombee nchi yetu as a church, all of us. Kwa hivyo ni vizuri tuinue mikono yetu juu mbele za Bwana because of Kenya. Mwambie Bwana aingilie kati katika uchaguzi, katika siasa zote na kila everything. Mungu aingilie kati na atupatie kiongozi aliyeko ndani ya roho yake. Fungua kinywa muite Bwana. Muite Bwana sababu ya Kenya. We belong to Kenya. We are Kenyans. We love Kenya. We want God intervention in the politics of the day. We want God to intervene and give us the leader that is in his heart. Dear Father, we bless you. We worship you. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Sisi kama watu wako Bwana wa majeshi, tunaomba Bwana uingilio wako Bwana katika hali ya nchi yetu ya Kenya. Tunawapenda viongozi wetu, tunapenda milengo yote, tunapenda kila aliyejitokeza, lakini Baba tunaomba ajenda yako ikawa kipaumbele katika nchi yetu ya Kenya. Mfalme wa Israeli aliye ambaye wewe umemchagua, tunaomba ukamthibitishe na ukamweke katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu wewe ni Bwana. Tunahitaji kesho iliyobarikiwa, tunahitaji kesho iliyo na maendeleo, tunahitaji kesho ambapo neno lako litaendelea kutangazwa katika dunia yote. We bless you because of the position of the Republic of Kenya in the world. Abba Father, we know that even as you give us a good leader, even as you give us a good leader, Jehovah, your name shall be glorified in the mighty name of Jesus. Asante wewe ni Mungu, asante wewe ni Baba wetu. Hatuwezi tukasahau nchi ya Ukraine na Russia ambao kuna vita, kuna vurugu. Tunaomba mkono wako wa huruma uwafikie mahali walipo, mfalme wa ajabu. That you gonna, Jehovah, bring ceasefire, that you gonna bring reconciliation, that you gonna bring peace unto those countries, because you are God who reigns in peace, oh God. We worship you, we give you the glory. Maana wewe ni Mungu wetu. We worship your holy name, we magnify your name. Wewe ni Mungu wetu. Pokea sifa na shukrani. Amen. Thank you, Jesus. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana
Jehova, ulisema utatenda na umetenda, ndio maana unaitwa Jehova. Ndio maana unaitwa Jehova. Ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda, oh, na umetenda, ndio maana unaitwa Jehova. Ndio maana unaitwa Jehova. Oh, maana, ndio maana unaitwa Jehova. Umeponya, ulisema utatenda, na umetenda, ndio maana unaitwa Jehova. Ndio maana unaitwa Jehova. Maana, ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda, Yesu, na umetenda, ndio maana unaitwa Jehova.
Katika hali ya kuabudu, tuinue mikono zetu, ambia Mungu, saa hii imefika ya neno lako, nizungumzie Mungu wangu, nirekebishe. Ukinikemea niko tayari Baba kurekebika. Nalipokea neno lako, kama ni wewe unazungumza nami, ninaomba Mungu wangu kulisikia. Father, we thank you for your word. Speak to us, Father, as it is your will. Help us to understand your will, Jehovah. And our Father, enable us to fulfill and participate in our areas. In Jesus' mighty name we pray. Amen. We can get seated. Praise team, tuwapatie makofi wanapokaa. In Jesus' name. Nilichukua muda wenu asubuhi ya leo. But I think it's very much in order. So haya mambo ambayo tunazungumzia ina maana kuyasikia na kuyajua, kwa sababu niko na uhakika ya kwamba kuna wengine ambao hawajajua haya mambo. Labda hujajua mwito ambao Mungu amekupatia. So with me, I don't regret in what I'm telling you, because in actual fact ninapasha ujumbe ambao Mungu anataka tujue. Nataka niingie kwa sehemu ingine ya kile tumekuwa tunaongea asubuhi ya leo, na kwa wale ambao wanafuatilia haya masomo, hili ndilo somo letu la nne katika mfululizo wa somo la discipleship. Na kwa dakika ambazo nitatumia, nitaongea kuhusu sababu kadhaa, sababu ambazo zinasababisha Mkristo ama mtumwa anakaa kanisani na hakomai. Kunazo sababu fulani. Na to me, this is a very sensitive part of our lesson, sababu I don't address just a disciple maker. I'm addressing every church member in the church. Hapo mbele tumeona ishara za Mkristo aliyekomaa na ishara pia za Mkristo ambaye hajakomaa. Na ya mwisho tulimalizia na kuona Mkristo ambaye hajakomaa Hana nafasi ya ushirika. That person doesn't consider fellowship. You can even come late, but you just attend. Haunanga msukumo wa kuwa ndani ya ushirika mahali ambapo unafaa. Hiyo ndio tumemalizia naye. Sasa niko na sababu mingi, sababu kama 5 ama 6 ambazo zinasababisha Mkristo anakaa kanisani bila kukomaa. Possibly between these two lessons, kuna lesson labda inajitokeza pale, na ni tabia za Mkristo ambaye hajakomaa. Hapa naongea kuhusu sababu, lakini kuna tabia. What are some of the characters of an immature? This is actually between the two lessons. Kitu ya kwanza is somebody with no responsibility. It is somebody who doesn't participate. Kuna Wakristo wako na mazoea ya kusikia lakini hatendi. Mshirika unamwambia leta kitabu uandikie kile unafundishwa. That person is ignorant enough that he doesn't regard what you are telling that person. Haoni maana ya hiyo unamwambia, hajihesabu ni yeye unamzungumzia. Hiyo nataka nikwambie ni tabia ya Mkristo ambaye hakomai. Mkristo ambaye hakomai, unamwambia fanya hiki, anafanya kile, na wanakuwa thorns in the flesh, anakuwa ni kama mwimba ambao unasumbua sana. Kwa hivyo hata kama tunaendelea na kusoma, usiwe tu msikilizaji, lakini hebu hili somo likuunde na likubadilishe. Bwana wetu asifiwe. Kuna kitu kuna tabia naona hata wakati nilikuwa naombea na watoto, nimeongea kidogo na huyu mchungaji, nimwambie angalia, wakati naombea watoto pale kuna washirika wameingia and it was a team. My goodness. Wewe kama unadhania unabariki mchungaji kwa kuingia na hiyo style umeingia naye, saa ile tumemaliza devotion, tumemaliza Bible study, naombea watoto pale ndio unaingia. Nataka nikwambie wazi mbele ya kanisa, you don't bless your pastor by doing that. Na hiyo ndiyo baadhi ya zile tabia naongea. Usitafute tabia zingine za mtu ambaye hakomai. Si ya kwamba ni wageni naongelesha, nimeona ni washirika. It doesn't matter where you are, lakini kuingia kanisa saa hiyo, that hiyo ni tabia moja ya hizo. Nisiongee sana, lakini niseme hivi mwenzangu, let me just comfort myself that I'm imparting something. Najitia moyo ya kwamba pamoja na haya mazungumzo ambao natoa, ninafundisha, na hii mafundisho natoa, ninaamini ya kwamba kuna mtu ambaye inajenga, na si mtu, ni wewe. Wewe mshirika lazima ujengwe na haya, kwa sababu kila fundisho lililomo ndani ya kanisa, it is meant to advance you from that level you are today. Mafundisho yote inakuja ikuingize kwa level hiyo ingine, na kama ni kweli sema amen. So kama unajiona umekaa mahali pamoja very basic, hata zile sheria ndogo wewe unavuja tu, elewa wewe una kasoro ya kutokomaa, na Biblia haitaki hivyo. This is why we have Bible study every Sunday. And if you can take your part na katika haya mafundisho ambayo unafundishwa, hautakaa hivyo. But so kuna point nitaongea ikiwa ya pili inaitwa negligence. Hakuna hatari kubwa kama hiyo, na nitaizungumza. Kwa hivyo tuingie kwa sababu ambazo zinachangia kutokomaa ndani ya kanisa. Reason number one. Reason number one. You have never been born again. Ehe. Shida ya kwanza ni Mkristo aliye kanisani, lakini kumbe aliokoka na akaombewa, akawekewa mikono, akapelekwa darasani kama hii, anafundishwa, lakini yeye hajazaliwa tena. Church, nasema ni hatari Mkristo ambaye anakaa na wokovu wa msingi. Hatua ya kwanza ya wokovu ni kuokoka, kupeana maisha kwa Yesu, na hatua ya pili ni kukombolewa, redemption. Redemption inakutoa kwa shina yako ya mwanzo, from the basic foundation to another, unaingizwa katika sehemu ya kuwa mwana wa Mungu. Na kwa hivyo ni kusema ya kwamba the transformation ambayo imefanya uwe mwana wa Mungu, hiyo ndio tunaita the experience of being born again. Bwana wetu asifiwe. Kwa hivyo hebu chunga maisha yako, isije wewe uliokoka lakini haukufanya hatua ingine. Hii ni kwa sababu labda haukufuatilia. Hii labda hata darasa ya kukufanya ufuatilie haukuhudhuria, ulikaa tu pale pale, ama hakupata shauku ya kuendelea. Shauku ya kuendelea inafanya uwe na shauku ya kwenda kanisani, shauku ya kusoma Biblia, shauku ya kuhudhuria darasa, shauku ya kuparticipate. Na kama labda haujapata hii, utajipata uko ndani ya shida ya kwamba hautakomaa, utakaa pale pale, utakaa maisha ya mtoto, na hakuna kitu ambao inapatia mzazi huzuni mingi kwa maisha kama mtoto ambaye amezaliwa vizuri, amezaliwa akiwa normal, lakini hakomai. Huyu mzazi nataka nikwambie, wazazi mko eh? Mothers, are you there? Let me see mothers, where are you? Ndĩrona ona mwene mothers na ndangĩoya guoko, ndaranyita nĩkĩ tũroiga. Nauliza mothers, inua mkono. Mko mothers. Nimeona fathers wameinua, kwa nimesema mothers. Wamama wana experience mzuri, sababu kipata mtoto uone baada ya mwaka mzima hata hajaanza yani kufanya nini, kutambaa, unakuwa na shida, na lazima kuwe na kasoro ndani ya huyo mtoto. Anapelekwa kwa madaktari, anaangaliwa, anafanyiwa yani anakaguliwa, kwa sababu kunaonekana kuna shida fulani katika process ya kukua. In other development stages za children, wazazi wanaelewa kuna zile tunaita several development stages of a child. Mtoto akifikia eneo hii anafaa kuwa akitembea, anafaa kuwa akiongea. Ukiona kasoro fulani unakuanga na shida. Listen to me today. Wakati tumezaliwa ndani ya wokovu na kwa jambo moja ama ingine unakataa kukomaa ama kufanya hizo hatua za kukomaa, mchungaji wetu mkubwa aliye Roho Mtakatifu anakuanga na hali ya kuhuzunika, anakuanga na shida. Na hii ni baadhi ya Wakristo ambao pia kwa kanisa la kawaida wanachangia shida mingi sana. Can I say one of the things? A person who is not born again has no control over him or herself. Unaona, tunaposoma matunda ya Roho Mtakatifu, Pastor Reverend, tunaona kuna kitu inaitwa self control. Tunapookoka na tunakombolewa, tunaingia level ya kuzaa mazao ya Roho, na zao moja baadhi ya hizo ni self control. Mtoto wa kiroho ambaye hajazaliwa tena anakuwaga hana control ya maisha. Ndiposa unaona wewe unazurutishwa na mwili wako, unazurutishwa na mapenzi ya marafiki, unazurutishwa na peer pressure, unajipata unapata mambo ovyo ovyo, Kwa sababu you don't have any control over your life. Am I speaking to somebody here? Yes. Na hiyo ni hatari. Hata inakumba Wakristo wengine. Anakaa kanisani miaka 1, miaka 10, lakini hakomai, haendelei kwa sababu kuna kasoro. Kasoro ilitokea wapi? Aliokoka lakini hakuzaliwa tena. Tendo la kuzaliwa tena ni tendo la kukombolewa, na tendo la kukombolewa ni tendo la kutenganishwa. Sema kutenganishwa. Tunatenganishwa na nini tunapookoka? Tunatenganishwa na nini? Na dhambi, na dunia, na marafiki waovu, na mawazo maovu. Lakini kama hujatenganishwa, wewe utakuwa Mkristo ambaye anajilinda na hawezi kuwa na self control. Kwa hivyo napisha hivi nasema kupitia neno la Mungu, Warumi, soma ama andika mahali, Warumi sura ya 8 mstari wa 16. Neno nasema hivi, after the redemption there was transformation. After transformation transformation follows making as new creation according to. Endelea hapo. Nilikuwa nataka nitaje hayo maneno mawili. Isoma hiyo ukiwa na time, soma yote, hata usome kuanzia 9, ya kwamba baada ya wokovu kuna kitu inafuatia inaitwa kukombolewa. Sema amen. Kukombolewa ni nini? Ile macho ilikuwa inatazama maovu inaanza kutazama mazuri. Ile masikio ilikuwa inasikia masengenyo na inapenda sana, inakataa hiyo, inaanza kusikia mambo mazuri. Mahali ambapo miguu zilikuwa zinaenda kabla haujaokoka, tendo hili la kuokoka likifuatiwa na kukombolewa, unajipata hauendi mahali ambapo hapafai. Kwa sababu gani? Umekombolewa, umetenganishwa na dunia ya maovu ambao inakusababisha kutumia macho yako kuona maovu na mabaya, kutumia miguu zako kuingia mahali haifai, kutumia mikono yako. Na ndiposa mtumishi wa Mungu Paul hapa anaongea ya kwamba tena baada ya kukombolewa kunakuwa na jambo la tatu inaitwa transformation. You know what is to transform? There was a time this church ilikuwa na dust mingi sana, wale wanakumbuka. Kulikuwa na dust ya kukua cement, mabati ilikuwa inatazama na mianya mingi sana, kulikuwa na bati pale ilikuwa inakata watu. But a major exercise happened to transform this place to look the way it is today. Hey, hata wewe mtu wa Mungu, hapa kuna watu walikuwa waovu, watenda yani dhambi wabaya, wale walikuwa walegevu na mdomo kuongea ubaya, wale walikuwa wanakunywa baya sana, bangi, kila kitu baya, lakini tendo la wokovu lililofuatiwa na redemption, ukakombolewa. Kwa hiyo ikakuingiza kwa hali ingine ya kwamba unakuwa transformed. Hii ndio tunafundisha hivi ya kwamba mwĩhia angĩhonoka nĩagĩaga na mĩtugo. Nĩguo kana ti andũ a Ngai? Aya, ũguo ndinauga ũrĩa kũrĩ. Mwĩhia angĩgarũrũka atige wĩhia nĩagĩaga na mĩtugo, ona nĩatheraga. Ũguo mũtiũĩ karĩ maũndũ marĩkũ mũkoragwo mũĩ? Hata hiyo hujui. Hebu imagine wakati ulikuwa hujaokoka wewe, kile ulikuwa unafanya, hata vile ulikuwa unavalia, vile mdomo ulikuwa mbaya kuongea, lakini leo unaongea na taratibu, kwa sababu ya kitu inaitwa tendo la kubadilishwa, the act of transformation. Somebody say amen. Ambia mwenzako hiyo ni theolojia, tutafundisha siku nyingine. Sawa sawa, ehe. Paulo akazidi kusema hivi, andika hii. Paul akazidi Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Nasema, therefore if anyone is new in Christ, he is a new creation. All things have passed away. Behold, all things have become new. All things have become new. Elewa mtu wa Mungu, naongea kuhusu sababu moja Mkristo hakomai. Paul hapa anaongea nini? Kama basi sisi tu wapya ama ni viumbe vipya katika Kristo. Tuko wapya katika Kristo, tumeokolewa. Yeye anafanyika kuwa kiumbe kipya. Na kama wewe ni kiumbe kipya, sababu umeokoka, umekombolewa. Paul anaendelea kusema ya kwamba yale mambo ya kale, hayo ya mambo ya kale ni nini? Maovu ambao ulikuwa unayatenda, mafikara mabaya ulikuwa unafikiria, mipango mibaya ulikuwa unapanga, yote inakuwa imepita. All have passed away. Ni kama zimekufa na zimezikwa kulingana na neno la Mungu. Bwana wetu asifiwe. So sina wakati wa kuzungumzia hayo sana, lakini naongea hatari ya kwanza ya kutokomaa ni ya kwamba ulipookoka haukuendelea uweze kukombolewa, na ukikombolewa ubadilishiwe. Najua kuna wale walikuwa walevi. Tendo la transformation inafanya mlevi alikuwa anakunywa sana, anakosa ile tamaa ya pombe, anakuwa na tamaa nzuri ya chai na maziwa. Kila kitu ulikuwa unafanya baya, unapewa tamaa ya kitu ambacho ni kizuri. Bwana wetu asifiwe. Kwa haraka sana, sababu ya time, nina mambo mengi ningeongea hapo baada ya the new birth transformation, what normally happens, but I don't have time. Na baada ya kuitwa Christians according to First John, ni mambo gani ambayo inatendeka, lakini tafadhali niruhusu niingie kwa sababu ya pili, the second reason of immaturity. Tumesema ya kwanza ni gani wa Kristo? Okay, hebu kila mmoja aseme sababu ya kwanza ya kutokomaa ni nini? Sawa sawa, fuatanisha hizo: kuokoka, kukombolewa, kubadilishwa, utapata mwana wa Mungu na mrithi wa ufalme. So there is another second reason of immaturity, and this is neglect. Okay, hapa nataka nisaidiwe na walimu wa neno. Okay, Dada Maina, tafadhali try to give us the definition of neglect. Dada Mary, tafadhali, hao ni our points. Tafadhali, in your own way, just give us the meaning of neglect. Neglect. That is regret and neglect. And from there, mercy. Tumalizie na mwanasheria, tuambie what is neglect. Tafadhali.
To my understanding, neglect is a act of doing what you are supposed to do. In Kiswahili, kupuuza. That's what I can say.
Thank you. Tumpatie makofi. That is correct. Mary, tafadhali, Mary Mwangi. What is neglect?
Neglect naona ni kutofanya vile unafaa kufanya. Ndio unajua
Na kwanza hiyo neno umeiongeza hiyo mami, ndio nilikuwa nangojea. Kutofanya kile unafaa kufanya lakini una haya. Mercy, according to you, give us the different mercy, yeah, mercy Urio. Hawa ndio wale wamepatana na vitabu sana, so let's hear from
One word definition to that is ignorance.
Hey, thank you. Ignorance, I also have it in my notes. Okay. Irene, tafadhali, what is a neglect?
In my opinion, neglect is abandoning your responsibilities.
Come again.
Abandoning your responsibilities.
Thank you. I have a lot of witness.
Amongst hata hiyo sikuwa naye, it is abandoning your responsibility. Sasa hayo matatu, si ni afadhali niendelee? Simesikia what is neglect? Neglect ni kutotimiza kile unafaa kutimiza hata kama unajua. Eh? This is failure to give proper attention to your God, to your parents, your pastor, and your responsibilities. That is according to me. Hiyo ni shida moja. Na jamii, sababu tunazungumza tu, tunazungumza, tunamaliza ibada, unaenda nyumbani. Ni vizuri kila mara tunaongea, unajiweka kwa mizani. Am I in that position? Sababu Wakristo wengi wamekataa kukomaa, sababu waliamua kwa maisha zao, mimi nitakaa kinyume. It is failure to give proper attention. What is failure to give proper attention? Ni kama vile dada wetu amesema, una ignore your responsibilities. Unajua unafaa kuwa hapa kwa wakati huu, lakini you decide to be somewhere else. Unafaa kuwa mahali saa hii, lakini unachelewa, unaingia late. That is neglect. Na hiyo imechangia kwa watu wengi sana kutokomaa. Nani anasikia kama namuongelesha? Asante. Please, this is your word. Na Mungu ametoa mwito, lakini hata kama ametoa mwito, hawezi tumia watoto ambao hawajakubali kukombolewa waweze kubadilishwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao hawasikilizi wakati mabisho inaendelea. They never pay any attention hata kwa mchungaji. Najua kuna watu they take pastor for granted. Hata headmaster wa shule ni afadhali, sababu anatumia kiboko na sheria, lakini mchungaji wa kanisa anachukuliwa ovyo, sababu yeye ni neema tu, hakuna kitu kingine. Washirika kama wale hawatakomaa siku zao za maisha, sababu ya hiyo inaitwa madharau ya kupuuza, kama vile elder amesema. It is failure to pay attention to God. A lot of times tumeongea hapa tukasema ya kwamba hakuna wakati Mungu atakuja atoke mbinguni asimame kwa hii madhabahu na aseme, I am the Lord your God. Mama Wangui, ũtũrĩte kanitha miaka mĩingĩ, Ngai arĩoka ahana mũthuri mũkũrũ akiuga nĩ niĩ Ngai, ona ndagoka. Salimia mwenzako mwambie hakuna wakati Mungu atakuja in person kwa hii church. Another time uliona kiti ya wamama hapa. Wewe ambao unachukuaga unapuuza watumishi wa Mungu, usidhanie ni wao unapuuza, unapuuza Mungu ambaye alikuumba. And that is what we call neglect. Na imesababisha watu wengi wakae viwete kanisani, wakae watu they are not productive, hawana mazao, sababu anakaa pale hivyo hivyo tu, sababu yeye ni mtu wa kupuuza. Unapuuza mchungaji, unapuuza Mungu, hata unapuuza wazazi. Watu wengine wanasema nimeokoka, nimetenganishwa na dunia ya wazazi. Hakuna hata uende kuzimu mahali utaona hii sheria haiko. Hata shetani anajua tuna wazazi. Na kwa hivyo kitu ingine inamfanya Mkristo hata akiokoka anakataa kukoma, sababu hana heshima, hana heshima na upendo kwa wazazi. Bwana wetu asifiwe. Wa Kristo, unielewe ya kwamba hata kama mzee wako yeye anavuta bangi, anavuta pombe, yeye ndiye mzazi, na neno ambalo nalielewa ambao tunafaa kulijua ni ya kwamba muheshimu na mpende mzazi wako, ili siku zako zifanye nini na ukubalika katika ile nchi ambao unakaa. Bwana wetu asifiwe. I remember very well. By then wale walikuwa na mimi hapa, labda Ann anaweza kumbuka. When I was very new to this place, akina Wainai, niliwaambia Christmas ikifika Lazima ujiplan kwenda kuona mzazi, uone mzazi na mchungaji wako wa Gishagi, kwa sababu sitaki hapa nikae na watu rebellious. Ukienda Gishagi hakuna mahali naweza enda, sababu ulibelo na mzazi na ukalibelo na mchungaji. Endeni mtengeneze shirika zenu. Nilikuwa nawaambia kitu kama hiyo ani, kwa sababu hata ukiokoka uwe bishop, lazima ndani yako uwe na heshima kwa wale ambao wanafaa kuheshimiwa. Uwe bishop mkubwa, lakini uheshimu wazazi na jamii. Kuna bishop anazaliwa kuwa bishop, ni bishop ambaye amepitia kwenye mikono ya mchungaji. Hata ufanyike bishop, lazima uheshimu yule mchungaji. Bwana wetu asifiwe. Kwani watu wengine hawakomai kanisani sababu yeye hana heshima. Ana ile kiburi ya hali ya juu, hakuna mtu anaweza kuheshimu. Lazima kama unataka kukomaa kanisani, hata wewe unapata wajibikaji kanisani, lazima upatie Mungu nafasi yake. Sema amen. Lazima upatie mchungaji nafasi yake. Au dogiaje? Na mimi nakwambia hii, huwezi heshimu Mungu ukose kuheshimu mchungaji. Kwa hivyo lazima sehemu ya Mungu kanisa, lazima sehemu ya mchungaji, lazima sehemu ya mzazi. Hawa watatu ambao wanabeba baraka zao. Ama neglect ni wakati hawa watatu unakaa maisha ya kivyako, you don't care, unakaa tu maisha, hata kama unazungumziwa unajifanya sio wewe unazungumziwa, unakaa tu maisha ambao haujali. Ile maisha inayo mazao yake ambao sina time ya kuongea. Sina time ya kuongea, lakini ni vizuri sana kuelewa ya kwamba in the book of Deuteronomy 12, kutaja tu kidogo, inasema ya kwamba be careful never to neglect. Utakusomea hiyo kwa Kiswahili. Be careful never to neglect. Unaona hiyo? There's a word in the Bible, to neglect the Levites as long as you live in this land. Hayo ni maneno ya Musa wakati alikuwa na awaacha Waisraeli. Akasema nini?
Deuteronomy ngapi?
Ni Deuteronomy 12 mstari wa 19. Deuteronomy 12:19. Kama yako inasemaje?
Nasema 9. Lakini hivyo ya niko hapo. Ilinde nafsi yako, usimwache Mlawi siku zote uisisho katika nchi yako.
Asante. Ni nani anazungumziwa? Kama umeielewa hiyo neno. Nani anazungumziwa? Ni nani alikuwa anaongea? Unajua kuna wakati unasema ni Mungu, lakini hata kama ni Mungu kuna mtu alitumika aseme hiyo maneno. Nani alitoka kwa mdomo wa nani? Na Musa alikuwa nani? Sema alikuwa mtumishi wa Mungu. Huu ni wakati ambao alijua ya kwamba sasa na waaga wa Israeli na kuna wachungaji wengine watakuja kama mimi. Akawaambia kuweni waangalifu. Nitazame nikwambie, kuweni waangalifu. Nisaidie kumwambia mwenzako kuwa mwangalifu, usidharau mtumishi wa Mungu. Kumbe hata zamani kulikuwa na watu wa madharau, akina Dathan na Kora. Kwa sababu gani walifanya hizo vituko walifanya? Ni dhambi ya nini wa Kristo? Sema ni dhambi ya madharau. Are we together jameni? Tunaongea dhambi ya nini? Sema madharau. Sema tena madharau. Pena mundu aiga nagoro kani kũru ũmũthĩ. Reke gũthũke no ũnyite kĩrĩa ndĩrauga. Nakwambia watu wengine wangekuwa, I'm saying this, wangekuwa level ingine ya juu sana, lakini madharau imewaweka mbali na neema ya Mungu. Haya, What I know is that your ears can hear. So, neglect ama hii madharau imesababisha mtu mmoja ambaye labda kwa saa hii angekuwa usher mkubwa sana, angekuwa mwimbaji mzuri sana wa praise team, angekuwa mwanakwaya, angekuwa mwalimu wa Sunday school, lakini dhambi, hiyo dhambi ya kuchukia na madharau imekushusha chini kiasi ya kwamba you are just a common but a participant in the church, and not even a participant but a spectator. Na Mungu atusaidia Wakristo. Ya tatu, sababu my time is running over. Ya tatu tunaita kwa Kiingereza disobedience. Disobedience kwa Kiswahili ni kitu gani? Ni kutotii. Hebu tuseme zote kama wanafunzi wazuri, disobedience. Haya, wale wamewasikia ni wale wako ndani. Hebu tuongee kama tunawapatia wale watu ujumbe. Hebu sema disobedience. Hiyo ni hali ya kutotii. Anyway, kuna maswali watu wanaulizana ambao sina time ya kujibu. Ni to which extent am I supposed to obey? Okay, there is what we call general obedience. Na mtu ambaye kama askari, nitazama askari wakati anafanya paredi zao, akielezwa fanya kitu haulizi swali, anafanya nini? Anafanya, na kama kunayo nafasi anauliza nyumaye, kwa nini nifanye hivi? Disobedience ama adhabi ya kutotii, Paul alizungumzia kiwango kidogo tu kwenye hiyo sura ya 10 waraka wa pili wa Wakorintho na mstari wa 6 akasema hivi, if tunaenda pamoja na Biblia yako, akasema, and being ready to punish every act of disobedience once your obedience is complete. Kwa hivyo sikiliza hapa, kulingana na mimi na haya mafundisho, lolote ambalo unalijua ni tendo la kutotii, Paul aliwafundisha Wakristo na akawaambia wamepewa uwezo wa kulikataa. Umenielewa ama nirudie? So as a human being you don't have power, hauna uwezo juu ya kutotii, lakini wakati tumefanyika wana wa Mungu, Mungu anatupatia uwezo wa kusema la kwa yale yasiyo ya nini wa Kristo, ya utii. Naye Paul pia akazungumza kuhusu neema. Neema, and I know he likes that scripture so much. Neema ambayo tulipewa ya kutusaidia kusema la kwa dhambi. So listen here. Sababu hii naye imekandamiza watu wengi. Nguvu za kutii zinatokana na nini? Nguvu za kutii zinatokana na heshima na kukubaliana na yule ambaye ni kiongozi wako. Bwana wetu asifiwe. Hey, hapo nataka kusikia amen. Na nitarudia. Niseme hivi, nguvu za kutii. What is the drive behind obedience? Is honor and recognition of the master ahead of you. Somebody say amen. Sasa nani ameelewa? Nirudie mara ya tatu. Haya, hakuna mtu ameelewa. Nitarudia na nitarudia mpaka uelewe. Nauliza swali, nguvu za kutii zinatokana na nini? Na ninarudia na nikajibu hiyo swali, nikasema inatokana na heshima na mamlaka kwa yule ambaye ni Bwana wako. Hata kwa boma, wamama tunatii sababu tunaheshimu, na hiyo kitu tuliongea sana wakati wa family sana.
Tunatii na kutambua mamlaka ya bwana zetu nyumbani. Kweli ama si kweli? Basi wamama, kama mko obedient, mngesema ameni mzuri. Hizo ameni zenu jamii. Nasema hivi, uwezo ambao unatuchangia tuweze kutii hata mamlaka pale umeajiriwa ni kwa sababu kitu ya kwanza kuna heshima ya mwajiri wako, na ya pili unamtambua. That one you are going to receive an automatic ability to obedience. I don't know, reverence. Jama leo nabisha mambo mazito sana. Sijui. Na ni ya maana. Sababu nasema hivi, obedience, number one, you have to recognize your master. Number two, lazima umheshimu. Haya mambo mengine itafuata ni sawa. Na kwa hivyo disobedience ambayo imesababisha watu wengi wakae watoto wa kiroho ni kukaa kinyume na hiyo. Kwa hivyo ndani yako hakuna kutambua. Na wakati naongea master, naanza na Mungu. Our God is a supreme master. We have other masters. We have pastor as a master. We have our husbands, our wives, and even our employers. All these are masters. Lakini ili wewe uweze kuitwa mtiifu, nasema these two ingredients you never do without. Lazima kitu ya kwanza umtambue. Na wapi? Ukwenda juu yake. Haya wikare ate kumutambura. Ndĩrakiuga atĩrĩrĩ na Gĩkũyũ, wenda gwĩtwo mwathĩki, ũndũ wa mbere ũkũrane mwandĩki waku nũũ, kana ũkũrane mũnene waku nũũ. Mũnene waku thĩinĩ wa thĩ ĩno nũũ? Aya, njokeriai, mũnene waku thĩ ĩno nũũ? Mũnene waku Kenya nũũ? Aya, hau andũ matiũĩ. Kenya, ikifika Kenya nani mkubwa wako? Ni president. Na ikifika kanisa mkubwa wako ni nani? Na ikifika hapa nitasikia diverse answers. Ikifika kwa nyumba mkubwa wako ni nani? Mume, mke. So simple actually, lakini inaonekana kama ni kitu gumu. This is a principle I'm trying to drive in. Obedience ama utiifu ambao Biblia inaongea ni lazima kitu ya kwanza, aliye Bwana wako anajivunia wewe, unampenda, unamheshimu, unamtambua. Na hata bwana zetu manyumbani, hata wake zetu, nikitambua my master na nimpatie heshima ambao anafaa, kila kitu kizuri nahitaji nitapata kwake. Tukitambua bwana zetu ajisikie ana heshima na amependwa, amekubaliwa, anything you want you are going to get it. Na shida mingi ndani ya nyumba zinatokana na haya mambo mnaona hapa. Mnaona haya tunaongea, neglect, disobedience. Unapuuza bwana wako madharau, unapuuza bwana yako kazini, unafutwa kazi asubuhi. Hizi dhambi ni zile zilionekana zamani, lakini zilikuwa zinakandamiza na zinakandamiza hata siku ya leo. Kwa hivyo Paul akasema hivi, ameandika hiyo pale inisaidie na nikueleze siku ya leo ya kwamba God has placed us in a position to understand even when we are not obedient. And so Paul akasema hali kama hiyo ikija, umepewa uwezo wa kuikataa. Umeelewa hiyo, mtu wa Mungu? Lakini wakati umekaa maisha ya kukubaliana na hizi hali, unakaa maisha ambayo haipendezi, unaishi maisha haipendezi mbele ya muumba wako, who is your master. Unakaa maisha isiyopendeza mbele ya mwalimu wako wa neno, mbele hata ya kiongozi wa taifa. Sababu wakati wewe una utiifu ndani yako, hata kama kuna anything you are supposed to do as a citizen, you will do it without complaints.
Kama kuna sheria zimewekwa unatimiza, sababu unatambua na unaheshimu kiongozi. Bwana wetu asifiwe. Na hivyo jambo la pili limechangia hali ya kutokomaa katika kanisa na watu wanakaa maisha isiyo na kuzaa mazao ni dhambi ya kutotii. Na ni mengi. Ukisoma Deuteronomy chapter 28 utaona kuna matokeo ambayo inaonekana baada ya kuishi maisha isiyo ya utii. Soma sura ya 28, usome verse number 15 to verse number 68. All those verses inaongea mikosi, laana ya wale watu ambao hawana utii. Lakini from verse number 1 to verse number 14 utaona orodha ya baraka ya wale watiifu. Mtabarikiwa mkitoka na mtabarikiwa mkirejea. Yaani vyondo zenu za mavuno hazitakosa, vikapu zenu za mavuno hazitakosa mnapoondoka na kurejea. Inaendelea, ni mengi, hata ya kwamba hakutakosea chapati kwa nyumba yako. Simeongea hivyo? Kwa wale watu watii, kwao hakukosagi chapati, kwa sababu ni baadhi ya baraka za wale watii. Kana tigo kiukiugĩte ona indo-inĩ cianyu cia gũkandĩra, karĩ kĩ gĩkandagwo? Nĩ mũcere kana nĩ gĩtheri? Nĩkĩ gĩkandagwo? Chombo cha kukandia chapati haitakosa kwa wale watii, lakini kwa wale wasio watii utasikiaga harufu. Kwa nini? Sababu hakuna, sababu ya kutokuwa na utii. Bwana tusaidie. Soma hiyo ukipata nafasi, Deuteronomy 28:15 68. Haya, kubalie nimalize na hii ya tatu. Hatari ya tatu. Kuna hatari nyingi, lakini nimalize na hii. Na hii ya tatu ni kama nilikuwa nimeigusa kidogo. It is compromise with the worldly things. Hiyo ni shida ingine imewafanya Wakristo wakae maisha ya dunia tu. Uliokoka, unaitanishwa na kanisa, lakini unaongea kama watu wa dunia. Unakaaga na wale hawajaokoka, hata unajua wa marafiki zako wengi ni hao. Hiyo ni shida, haitakufanya ukomae kwa sababu wewe ulikataa kutenganishwa na dunia. Bwana wetu asifiwe. Hii tuliona katika nafasi ya kwanza na wale ambao hawajazaliwa tena, hata hapa inarudiwa tena, compromise with the worldly things, yani kushirikiana na kubaliana na yale mambo inafanywa na watu wa dunia. Nisikilize basi, labda hukuelewa, ndiposa Reverend amesema amen peke yake. Nasema hivi, kunayo hatari na wakubwa wa Kristo wengine ambao hawakomai. Kwa sababu gani? Hata wakati aliokoka hakuweka mipaka baina yake na wale hawajaokoka. Mnanielewa Wakristo? Wale mlikuwa mnaafikiana wakati ulikuwa hujaokoka, unashindwa kuwaacha. This is why my point is compromise. Compromise ni ya kwamba unashirikiana tu na wale hawajaokoka hata kama umeokoka. Kuna kitu nataka mnielewe vizuri. Sisemi tushirikiane na wao, lakini to some practices, katika tabia zingine na miiko zingine lazima tuwe tofauti. Na kama vile neno la Mungu lafundisha, Paulo akifundisha wa Filipi, yani tuwe vielelezo kwa wao, lakini si tufanye vile watu wa dunia wanafanya. Wakristo wengine wanakaa hii maisha ya kwamba hauna tofauti. Tofauti yako na yule mtu wa dunia ambaye anatenda dhambi ni kwa sababu uliokoka kwa kanisa fulani na ukabatizwa. That was the end of it. So hata mkienda kwa mashirika ambazo mnaenda, unapatiwa nafasi ya kuomba sababu anajua wewe unaenda.
Lakini si tabia. These are very basic things actually, but inatulazimu kuziongea. Niseme ya kwamba hautaweza kuleta mazao katika ufalme wa Mungu kwa sababu dunia haikujui kama Mkristo. Dunia haikutambui kama mtu ameokoka. Hata ukiingia kwa wao ambao ni shamba ya Mungu, wanaona wewe ni wa kabila yao tu, wanaona wewe ni wa rika yao, kwa sababu ya tabia zako na vile wewe unakaa. Samahani mtu wa Mungu, naongea kuhusu sababu. Kwa hivyo kama uko hapa unanisikia na hauko kwa hiyo line, hongera, ingia kwa shamba la Mungu na utaleta mazao ambao Mungu amekutuma uende ukalete. Bwana wetu asifiwe. Neno la kumalizia tu, hebu soma na mimi ama uandike. Paulo akiongea na kanisa kupitia waraka wa Warumi sura ya 12 anasemaje mstari wa kwanza na wa pili? Warumi sura ya 12 anaongea, kuna onyo ambalo Paulo anatoa hapa ambalo pia mimi nataka niwaache nalo kwa sababu ni neno la Mungu. Anasema hivi kwa lugha ya Kiingereza, that is Romans 12 verse number 1. Utaendelea mahali utatokea, lakini utakuwa umepata huu ujumbe. I appeal to you therefore, brothers, by the mercies of God, to present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship. Verse number 2, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that by testing of you may discern what is the will of God, what is good, acceptable and perfect. Bwana alibariki neno lake. Nani amelisikia hilo neno? Hiyo ni onyo. This is a warning. Do not conform. Tena narudia kweli, msichanganyikane na dunia. Ha? Msichanganyikane na dunia. Paul kuna hatari fulani alikuwa ameiona ndani ya dunia na miigo, those patterns ambazo zinakuwa katika dunia. Na tusipokuwa waangalifu, kanisa la leo limeingizwa katika udanganyifu wa aina fulani na watu walio na mafundisho na miigo ya haya mambo ya kizamani ya kwamba inaletwa katika Ukristo. Bwana wetu asifiwe. Ndiposa naomba kidogo nitoe hii onyo. Ikifikia ni ibada za watoto wetu, tuweni waangalifu. Aya, bado najigwa. Ndauga atiriri, aciari, gwakinya magongona ma ciana cianyu rĩ, rekei twĩmenyerere mũno. Ĩni, tondũ tunaenda kuleta akina shosho wa zamani kwamba ni sherehe ya mtoto wangu. Na haya ndiyo mambo Paulo alikuwa anasema. Kwa nini anaongea kuhusu miiba ya zamani? Kwa sababu alikuwa ameiona ya kwamba inapotosha Mkristo, na Wakristo wengi wamekaa maisha ya kutokomaa kwa sababu ya hizo tabia za zamani, hizo tamaduni za zamani. Na nikasema ya kwamba nichukue muda niseme hivi, wazazi tanimeteke, wazazi, ikifikia ni sherehe za watoto wenu, iwe ni ndoa ama zingine zinaitwa tohara na zingine pia kuna ingine najaribu kukumbuka, na hiyo kitu watu hawaelewi hiyo ni nini. Sema nisikie. Kwa mama mnaijua, wakati mama ni mjamzito hajapata mtoto, mnaenda kufanya nini kwake? Ehe, hizo mnaziita hivi. Mambo haya tuweni waangalie jamii. Haujui ilitoka wapi, haujui iko na nini ndani yake. Badala ya kuziingilia hivyo, siite uite mzee wa kanisa na mchungaji abariki mtoto. Na kama ni hiyo basi uelewe maana yake, kama ina maana yeyote ambayo inafaa kuwepo. Lakini sikukimbia mambo kama haya. Hiyo ndio Paul alikuwa anaongea, anasema kuweni waangalifu.
Bwana wa uzima awabariki. Nasema tena, Bwana wa uzima awabariki. Lakini usahau hayo mambo matatu ama mambo manne. Ya kwanza, dhambi ya madharau imezuilia mtu mmoja kukomaa na kufikia kiwango cha kutumika katika huduma ya Mungu. Dhambi ya pili tukaona ni gani? Ya pili. Ya kwanza ndio ilikuwa kutozaliwa tena. Ya pili ni madharau. Ya tatu kutotii, na ya mwisho tukaona ni dhambi gani? Compromise. Nakaa maisha haujielewi, nakaa maisha ile watu wa kijiji wanafaa, wakienda huku unaenda, wakienda pale unaenda, katika sherehe zote huko pale. Lazima tuelewe mipaka zetu kama Wakristo na kama watu wako tayari kuletea Bwana mazao. Bwana wa uzima wabariki. Tusimame wa Kristo. Na kuna kitu nafisha na bado naona wanafunzi wangu si wengi. Tukisema tusimame, acha hizo shughuli zingine, simama, sababu ni wakati wa kusimama na usicheleweshe wengine. Naomba tuinamishe vichwa zetu mbele za Mungu. Jihoji mtu wa Mungu. Baadhi ya haya mambo manne ambayo imezungumzwa, ni jambo gani ambalo limekuzuilia? Eneo la pili limebeba uzito mwingi, dhambi ya madharau. Sababu hata saa hii tunaongea, kuna mtu anasema kwa moyo sio mimi, na unakaa maisha ya kuona kama sio wewe. Mungu kuna kitu moja alipatia kila Mkristo, roho ya kujijali, roho ya kujielewa, roho ya kujihisi. Na wakati haukai maisha ambayo haipendezi Mungu, wewe unajua, maana God has given you consciousness. Mungu alikupatia dhamiri. Wale watu ambao wanavunja dhamiri ndio wanaishi hiyo maisha ambao si ya kujali. Naomba ombea maisha yako mtu wa Mungu. Mwambie Mungu, hapa naomba nirekebishe, nisaidie. Omba, omba. Na kama unaona umefaa, basi mwambie Mungu nakushukuru, siangukii kwa hii hali yoyote. Mimi nimekomaa na nataka nikuletee mazao. Niko tayari kuingia kwa shamba niweze kuleta mazao ambayo itakupendeza. Mazao ni kitu ya kuonekana. Mazao ni wakati unaona umefuatwa na moja ambayo umeshuhudia. Na kama hizi dhambi hazitakubana, basi ambia Mungu, niko tayari, nitaenda kwa shamba lako, nitaleta mazao, nitaleta mazao ya uhai wa mwanadamu, nitaleta mazao. Father, in the name of Jesus, I ask you to help us. Speak to us through this word. In Jesus' mighty name we pray.